Serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi. Karibu mtazamaji wa Dodoma City TV, yafuatayo ni matukio ya wiki kutoka katika halmashauri ya jiji la Dodoma kuanzia tarehe 13 hadi tarehe 18 Oktoba 2024. Nitakayekusomea matukio ya wiki kwa siku ya leo ni mimi Faraja Mbise. Ungana nami mwanzo hadi tamati. Karibu. Mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule alimpongeza mkuu wa wilaya ya Dodoma kwa ubunifu mkubwa wa kuanzisha darasa tembezi kwa lengo la kuhamasisha wananchi kwenda kujiandikisha kwenye daftari la orodha ya wapiga kura.
Leo nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa ubunifu mkubwa na utashi mkubwa huu ambao ameuonyesha kuhakikisha wananchi wa Dodoma Jiji wote wanashiriki kikamilifu uchaguzi wa serikali za mitaa na hatua zake zote kuanzia kujiandikisha mpaka kupiga kura. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mpeni maua yake, hongera sana. Huu ndio ubunifu wa makao makuu ya nchi Dodoma. Hii ndio fahari ya Watanzania Dodoma, kwa sababu ni ubunifu wa pekee ambao sina hakika kama kuna sehemu wanatumia njia hii isipokuwa Dodoma Jiji. Dodoma! Leo mmeifaharisha Dodoma. Ni muhimu kila mwananchi apate taarifa. Ndio maana wamekuja na ubunifu mpya ambao unaitwa darasa tembezi. Darasa tembezi. Mkoa wa Dodoma tuna vituo 3939 ili kila mwana Dodoma, kila mwananchi wa jiji la Dodoma afikiwe na taarifa hii. To basi hili lisiwe na ruti ya upande mmoja, kwa sababu kila mtu anataka kufaidika. Kwa hiyo liwe na ruti tofauti, likienda Nala asubuhi, mchana linaelekea Miuji, jioni linaelekea Iringa Road, Mkonze na mahali kwingine, ili mwisho wa siku wananchi wengi wafaidike na hii bure, lakini katika faida hiyo wanapata na elimu ya uandikishaji na zoezi la kupiga kura. Ndugu zangu wananchi wa jiji la Dodoma na mkoa wa Dodoma, serikali za mitaa uchaguzi wake unakuwa na vituo, lakini ili kuleta ufanisi, Ofisi ya Rais TAMISEMI imeweka vituo vingi vya kujiandikisha ili kila mwananchi apate nafasi, lakini ili kila mwananchi asichukue muda mrefu kukaa kwenye kituo cha kujiandikisha.
Mkuu wa wilaya ya Dodoma Jabiri Shekimweri alisema gari la darasa tembezi litakuwa likipita katika vituo mbalimbali ambapo watu watakuwa wakipanda bure huku wakinufaika na kupata elimu ya mpiga kura.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia tumekutana katika hafla maksusi ya uzinduzi wa darasa tembezi la uelimishaji kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, ikiwa ni hatua kuelekea zoezi la kujiandikisha na baadaye kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27 mwaka huu 2024. Gari hili kwa maana darasa tembezi lipite katika vituo mbalimbali vya daladala, na katika vituo hivyo wale ambao wanasafiri kuelekea muda ambao gari hilo limepangwa kwenda, kwa mfano likiwa kwenye station, kwenye stendi hapa ya soko la Machinga, soko la Bairodi kuelekea Veyula. Kwa hiyo abiria wanaokwenda Veyula watapanda, na mkuu wa shule hiyo ya darasa tembezi ambaye ni mkuu wa wilaya, abiria hao tayari amewalipia ada, kwa hiyo nauli yao kwa siku hiyo itakuwa ni bure. Baada ya kufika mwisho wa safari, wale ambao watashiriki kikamilifu kwa kuuliza maswali, kwa kuonyesha udadisi, wakufunzi wakijiridhisha, pia watawapatia cheti cha ushiriki kwenye darasa tembezi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunatamani pia watu waweke kumbukumbu katika maisha yao ya kwamba katika awamu ya sita niliwahi kushiriki kikamilifu katika zoezi la uchaguzi, lakini nilishiriki kwenye darasa, na cheti hicho kiwahamasishe na wao wakawe walimu kwa ajili ya watu wengine. Mheshimiwa, tutakuwa na mada mbalimbali zitakazohusu uchaguzi na masuala ambayo yanaendana na masuala ya uchaguzi. Yote ni kuhakikisha kwamba watu wanakuwa na uelewa wa kutosha Kuhusu masuala ya uchaguzi na wanashawishika sasa wakashiriki uchaguzi. Nitumie nafasi hii kusisitiza ya kwamba daftari la kudumu ni kwa ajili ya uchaguzi wa madiwani, wa bunge na Mheshimiwa Rais utakaofanyika mwaka 2025, lakini orodha hii ya mpiga kura ni kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika mwaka huu 2024, na nafahamu Mheshimiwa mgeni rasmi utapata nafasi ya kuzungumza kwa marefu kwenye jambo hili.
Afisa mwandikishaji Jiji la Dodoma Dickson Kimaro alisema Jiji la Dodoma lina kata 41 ambazo zitashiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo vituo vipo 666, na katika kuhakikisha uandikishaji unafanikiwa, vifaa na maandalizi yote yamekamilika.
Halmashauri ya Jiji la Dodoma inazo tarafa 4, kata 41 na mitaa 222 ambayo itafanya uchaguzi wa mwenyekiti wa mitaa, wajumbe wa kamati ya mitaa mchanganyiko na wajumbe wa kundi la wanawake. Maandalizi yaliyofanyika hadi sasa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kufikia tarehe 10 Oktoba 2024 ni kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, tumeshatoa tangazo la majina ya mipaka ya mitaa iliyo ndani ya Halmashauri ya Jiji la Dodoma kupitia tangazo la serikali namba 797 la mwaka 2024. Mbili, tumeshatoa maelekezo kuhusu uchaguzi, kwa maana Halmashauri ya Jiji la Dodoma kwa mujibu wa ratiba ilitoa maelekezo ya uchaguzi katika maeneo yafuatayo: nafasi za wagombea, uandikishaji wa wapiga kura katika vituo 666, muda wa kufungua vituo vya uandikishaji na kupiga kura, sifa za mpiga kura, sifa za mgombea, uteuzi wa wagombea, kamati za rufaa na kamati za uchaguzi. Mbili, tumeshafanya uteuzi na mafunzo ya wajumbe wa kamati za uchaguzi, wajumbe 10, wasimamizi wasaidizi 41 katika kata zote, wasimamizi wasaidizi katika ngazi za mitaa 222 na waandikishaji wa vituo vyote 666 pamoja na waandikishaji wa akiba ambao ni 82. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Dodoma, mapokezi ya vifaa kwa ajili ya uandikishaji na uchaguzi. Jumla ya madaftari ya kuandikishia orodha ya wapiga kura 666 yamepokelewa. Vile vile tumepokea kanuni na miongozo pamoja na fomu mbalimbali zitakazotumika katika uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Vifaa vya kuandikishia wapiga kura. Halmashauri ya Jiji la Dodoma ina jumla ya kata 41 na mitaa 222 yenye vituo vya kuandikishia 666 kwa mgawanyo wa kila mtaa kuwa na vituo vitatu vya kuandikisha wapiga kura katika uandikishaji utakaofanyika kwa siku 10 kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20 Oktoba 2024, na vituo vitafunguliwa kuanzia saa 2 kamili asubuhi na kufungwa saa 12 jioni. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma, wananchi wote wanahamasishwa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha katika daftari la orodha ya wapiga kura ili waweze kuchagua viongozi sahihi wanaowataka katika mitaa yao. Serikali za mitaa, sauti ya wananchi, tujitokeze kushiriki uchaguzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuwasilisha.
Wafanyabiashara wa Jiji la Dodoma wamehamasika na zoezi la uandikishaji kwenye daftari la orodha ya wapiga kura kwa lengo la kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa ili kuleta maendeleo kwenye taifa.
Kwa jina naitwa William Mdeme, ni General Manager wa Spring Hill Hotel ambayo iko Makole. Zoezi la uendeshaji wa kupiga kura kwa kweli kwa mtazamo wangu naona linakwenda vizuri, kwa sababu hata kama bado nilikuwa sijaiandikisha, lakini ninapopita hizo sehemu wanaona. Kwa hiyo linakwenda vizuri, sijaliona kama la changamoto, na hata sisi tuna hamu kwenda kujiandikisha bado, lakini ni muda, kwa sababu tunaelewa tulianzia tarehe 11 na deadline ni tarehe 20. Kwa hiyo hapo tulikuwa jipanga ni majukumu tu, lakini tunakusudia kwenda kujiandikisha. Ni zoezi ambalo limeanza vizuri na watu naona wameitikia vizuri na linakwenda kwa nafasi yake ambayo inakwenda vizuri kama ilivyo. Matangazo kusema kweli tunakutana nayo kwa sababu tunapita njiani na sehemu imebandikwa yapo. Hamasa ni kubwa na hamasa ni nyingi, na naamini kila mmoja analiona hili na naamini kila mmoja kwa mara hii itakuwa wameitikia wito kwa hali ya juu kabisa katika kufanya hilo. Wafanya biashara kwa kweli na imani wote wamehamasika katika hili, kwa sababu hili litakuwa of course kwa faida kwetu na vile vile ambao wafanya biashara, kwa sababu ili tuweze kufanya biashara vizuri lazima tuwe na viongozi bora Na viongozi ambao wanatambua wajibu wao ili kutuweza kusaidia sisi wafanya biashara pale tunapokuwa na changamoto ya kuweza kuzikaa chini na kuzisolve. Lakini kama tutakuwa hatujapata kiongozi walio bora na biashara zetu, kama unavyojua biashara zetu zitakuwa haziko ni vizuri. Kwa hiyo naamini wafanya biashara wote wameitikia wito vizuri, na hata kama wapo ambao hawajaitikia, naamini watakuwa wajidishia.
Naitwa William Isaria Moshi, ni meneja wa Kidia Vision Hotel na pia ni mfanyabiashara wa spare za magari Halmashauri ya Jiji la Dodoma. Napenda kuwahamasisha wakazi wote wa jiji la Dodoma. Halmashauri ya Jiji la Dodoma imetoa matangazo mbalimbali kwa wananchi wote waweze kujiandikisha kwenye daftari la kupigia kura ili waweze kuchagua viongozi ambao wanaona wanawafaa kwa ajili ya maendeleo ya taifa hili. Mimi kama mimi William Isaria Moshi tayari nimeshajiandikisha kwenye daftari la wapiga kura na niko tayari kusubiri kwa ajili ya kuchagua viongozi ambao watanifaa na kuleta maendeleo katika mitaa ambayo ninaishi.
Mtazamaji wa Dodoma City TV, mpaka hapa tumefikia tamati kwa taarifa ya matukio ya wiki tuliyokuandalia kwa wiki hii. Kwa niaba ya mchanganya picha Josephine Kayugwa, ulikuwa nami Faraja Mbise. Nikukumbushe tu, serikali za mitaa, sauti ya wananchi, jitokeze kushiriki uchaguzi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mpaka wakati mwingine, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri kwa sasa.